Changamoto nyingi sana zikiwemo vile vile changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, ujangili, mioto kichaa pamoja na shughuli nyingine za kibinadamu zinazoleta uharibifu mkubwa wa mazingira. Kwa miaka hivi karibuni tumekuwa tukishuhudia madhara makubwa ya mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo ukame uliokithiri, kukauka kwa baadhi ya mito ambapo kumepelekea kuwa na uhaba wa nishati ya umeme, kumepelekea migogoro ya matumizi ya maji mijini na vijijini. Tumeendelea kuona ongezeko la joto, lakini pia mvua zisizotabirika ambazo wote tumeshuhudia ni kwa namna gani zimesababisha mafuriko katika baadhi ya maeneo na hata kusababisha maafa makubwa na uharibifu wa miundombinu. Niendelee kutoa rai kwa Watanzania na wananchi kufuata sheria na kutovamia maeneo ambayo yamehifadhiwa, kwani kwa kufanya hivyo ni kuhujumu rasilimali tulizopewa na Mwenyezi Mungu.
Waitara ambaye leo tumempa keki yake ya kufanya kazi hii kwa miaka 15. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana na tunakifurahia sana na tunaona kwamba ni kitu kizuri. Marangu ni njia moja ambayo ni nzuri kusema kweli, kutokana na ni njia ambayo ilitangulia kutokea mwanzo na sasa hivi inazidi kuwa more popular, maboresho yamefanyika kubwa kwenye nyumba na kwa kila kitu. Kwa kweli bei tumefanya rahisi sana, bei imekuwa ni nzuri, 1,100,000, nadhani Watanzania wanalipa kidogo kidogo, watu wana mwaka mzima kuweza kufanya.
Bendera ya uhuru katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Labda kwa kuwakumbusha tu kwa nini zoezi hili linafanyika kupitia njia ya Marangu. Njia ya Marangu ndio njia ambayo ilitumika na Alexander Gwebe Nyirenda kwenda kuweka bendera ya Tanganyika katika kilele cha mlima Kilimanjaro siku ya tarehe 9 Disemba mwaka 1961. Lakini kwa kipekee inaomba tukumbuke kwamba Nyirenda wakati anakwenda kuweka bendera hapakuwa na maboresho ambayo tunayaona hii leo. Hapakuwa na TANAPA, hapakuwa na KINAPA. Ilikuwa ni mazingira magumu sana. Hapakuwa na madaraja, hapakuwa na vyoo, hapakuwa na huduma. Kwa maana hiyo zoezi hili lilikuwa gumu sana, na walitumia zaidi ya siku 16 kuhakikisha kwamba wanafika, lakini walifikisha. Siku Tanzania inapata uhuru, bendera ilipepea juu ya kilele Kilimanjaro. Kwa hiyo hii ni sababu ya kipekee sana kwa njia ya Marangu. Lakini vile vile uratibu ambao umefanyika na TANAPA kuhakikisha kwamba njia zote tatu, kwa mfano kwa maana ya njia ya Lemosho, Machame na Marangu, zote zimetumika, na ni kweli makundi yote tulikutana juu ya mlima Kilimanjaro tukafanya sherehe kubwa pale. Kwa hali hiyo napenda kuwashukuru sana na kuwapongeza wizara, lakini vile vile mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa TANAPA, Jenerali Waitara mstaafu, kwa kazi kubwa mnayofanya, na vile vile tunaipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Napenda kutoa shukrani za kipekee kwa Zara Tours ambao ndio walikuwa ratibu wa ruti ambayo tumetumia. Tunamshukuru Mama Zainab na timu yake yote. Tunashukuru sana waongozaji, lakini mabalozi wameniambia nitoe heshima ya pekee kwa wagumu wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunashukuru kupata hii fursa ya kuipandisha bendera yetu hadi kileleni kuadhimisha miaka hii 62. Ukiachilia kumbukumbu hii ya kukumbuka kitendo ambacho kimefanyika na kimefanywa na Nyirenda, lakini nafikiri kuna lengo jingine maalum la kufufua, kukumbusha malengo ya nchi kwamba utashi wetu ni kufikia kileleni kimaendeleo. Ndio umuhimu wa zoezi hili kuendelea kufanyika.
Sana zimeshiriki kupanda mhuru, kupanda mlima huu. Tunawapongeza sana. Wakati tunapanda nilisema tulivyoanza. Tulianza mwaka 2008 na mwaka huu ni mwaka wa 15. Wachache sana, tulikuwa watu 10, 20, Na tulikuwa tukiomba wadhamini. Wadhamini wa kwanza walikuwa ni Serengeti Breweries, wakati marehemu Mark Bomani, Jaji Mark Bomani akiwa mwenyekiti, alitusaidia sana. TIC walisaidia sana, na kampuni nyingine ndogo za kina KJ Traders nao walitusaidia sana. Unaofuatia 50, tukafikia 100 mwaka jana na mwaka huu zaidi ya 200. Ni hatua kubwa. Wakati ule tunaanza tulikuwa tukihamasisha, tunaitisha press conference na nini, lakini safari hii naona kila mtu anasema na mimi, na mimi. Naamini mwaka ujao tunaweza tukafika 300, tutumie na ruti zingine zilizobakia.